Hakuna nchi huru yoyote ambayo inaendeshwa kwa kupewa maelekezo. Again, haya mataifa makubwa yanaweza kuwa na influence kama ambavyo Edo amezungumza. Ukipewa mkopo, mkopo ni fedha yako ambayo utairejesha baadaye.
Sinalipa.
Yeah.
Ukipewa msaada, msaada ndio una ya kurudisha. Alichokizungumza Mheshimiwa Rais ni kwamba kutoa maoni ya kusympathize na kilichotokea, kila mtu anaweza akafanya hivyo. Na ndio maana sio mataifa tu ya nje, hata sisi ambao tuko ndani tumelaani na tunaona matukio ya ovyo ambayo yanatokea, lakini huwezi ukatoa maelekezo ya hatua nchi ichukue dhidi ya hayo matukio ya ovu, matukio ovu, kwa sababu ukitoa maelekezo maana yake ni kama unairani nchi.
Yeah. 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 Oscar.
Ya huko juu yetu sasa.
Yani wewe uko juu ya nchi, then
Yeah.
Yeah.
unaweza kuelekeza nini ambacho kiweza kufanyika. So kwa nchi ambayo iko huru, yani Watanzania tulichagua utaratibu wa kutaka kujiongoza sisi wenyewe kupitia katiba. Yani katiba ndio namna ambavyo sisi tunataka tujiongoze. Kwa hiyo tunao viongozi wetu ambao wapo kwa mujibu wa katiba na hawa ndio wanaoendesha nchi yetu. Ingawa unajua ajenda kama inataka kutwist, msingi mkubwa upo kwenye utekaji, upo kwenye mauaji ambayo yanaendelea.
Yeah.
Na hili jambo limekuwa la miaka ya nenda rudi. Baba Levo ametoka kuzungumza hapa kwamba tatizo letu tuna haraka, hatutoi muda kwa vyombo vyetu kuweza kutupa majibu. Lakini tuna haya matukio ya utekaji na ripoti za mauaji ambazo zimezungumzwa za miaka mingi, na mpaka leo hujasikia majibu yakija.
Yeah. Na mpaka leo hatuna majibu.
Kwa hiyo kuna muda sometimes inapunguza imani kidogo kwamba hapa hata ukisubiri kwa miaka 5, miaka 10, possibly majibu hayatakuja kutokea.
Kwa namna moja au nyingine.